Tuanze na tangazo hili la Muzammil Chak. Hadhara itakuwa baada ya swala ya Isha pale mtaa wa Libya. Lakini kesho hiyo hiyo siku ya tarehe 12 tunaalikwa pale Madrasatul Wahda kwa Sheikh Ahmad Mbwana, kutakuwa na maonyesho ya vijana, na tarehe 13 ndiyo kilele pale kwa Sheikh Ahmad Mbwana Madrasatul Wahda Al-Islamia Magomeni. Ndugu yetu Maalim Kaisi yuko live pamoja na Aywa. Lakini tarehe 13 hiyo hiyo tunaalikwa hadhara kwa ratiba hizi zifuatazo. Hadhara ya kwanza itakuwa kule mkoa wa Pwani kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Abbasi Mtupa anatualika maulidi ya mkoa wa Pwani itakayofanyika Jumamosi ya tarehe 13 pale viwanja vya Kibaha maili 1, stendi ya Kibaha pale ndipo itakaposomwa maulidi ya mkoa wa Pwani. Lakini tarehe 13 hiyo hiyo, waandazi tuonyeshe ushirikiano, toeni maji tamu,
Tamu ya shatoka.
maji tamu ya shatoka.
Hali kajiandaa
Sheikh Ali na uongozi mzima wa Masjid Madina umejiandaa, iko pilau ya ngamia kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad.
pilau ya ngamia.
Lakini tarehe 13 hiyo hiyo tunaalikwa hadhara kule Morogoro Madrasati Uhuru kwa ndugu yetu Ustadh Umar Bago akishirikiana na ndugu zake pamoja na mzee wetu Mzee Bago. Na walillahi alhamdu, SGR iko online muda wote. Tunaposema mambo ya SGR, dua na pongezi tumpelekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mazuri haya, Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Tarehe 13 tutaelekea kule Morogoro. Wapo ambao watapanda SGR kesho, wengine watapanda SGR Jumamosi, na zile safari tano za madarueshi, safari za madarueshi watu watano watapanda SGR kwa ajili ya kwenda kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nawa kidogo.
Lakini tarehe 13 hiyo hiyo tunaalikwa hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Bagamoyo Kaole kwa Sharifu Mapanga. Sharifu tunaye hapa, amekaa na shekhe wa kata ya Jangwani Sheikh Ali Mavitus. Siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 9 tunaalikwa kule Bagamoyo Kaole. Na tarehe 13 hiyo hiyo tunaalikwa kule Mbweni kijijini kwa Khalifa Othman Kesi. Na tarehe 13 hiyo hiyo tunaalikwa hadhara kule Mwanza Nyakato kwa Alhabibi Marekela. Lakini tarehe 13 hiyo hiyo pamoja na 12 Naib Chief Qadhi Sheikh Muhammad Konsel, siku ya tarehe 13 wanatualika Samai.
Leta chakula Sheikh Ali.
Tunaomba chakula kiletwe. Imamu wetu na kiongozi wetu Sheikh Ali anatoa ishara, waandazi sasa leteni chakula kwa wazee, alimradi wapate kwenda kuendelea na ratiba ambazo tunazozitangaza. Tarehe 13 hiyo hiyo ni kule Mwanza kwa Alhabibi Marekela Nyakato. Lakini tarehe 13 na 14 Sheikh Muhammad Konsel anatualika tarehe 13 Samai, na tarehe 14 ni kilele pale Ilala. Tukitoka hapo na dada yetu dada Asma tarehe ya 14 naye anatualika hadhara. Wapenzi wa Mtume tutulie, wapenzi wa Mtume tutulie, tupate baraka kwa utulivu inshallah. Tarehe 17 na 18 Sheikh Abbas ibn Sheikh Ramadhani Abbas, imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro na mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, anatualika hadhara Madrasatul Abbasia siku ya tarehe 17 kuanzia saa 4 asubuhi kutakuwa na maulidi ya kina mama, na baada salati al-isha kutakuwa na samai. Lakini siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 9 ndiyo kilele pale Madrasatul Abbasia. Baada ya salatul asri kutakuwa na zafa ambayo fatha Itakayosomwa pale kwa nyumba ya wapenzi wa Mtume kwa almarhum Sheikh Ali Mzee Komoria na kuzunguka viunga vya Kariakoo, na baada ya swala ya Isha ndiyo kilele cha Maulid pale Madrasatul Abbasia. Lakini tarehe 19 tunaalikwa hadhara msikiti wa Mwinyi Mkuu Magomeni, msikiti wa Mwinyi Mkuu Magomeni, siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 9. Wapenzi wa Mtume wameonyesha utulivu na waandazi, tuleteni baraka kwa utulivu inshallah. Tarehe 19 hiyo hiyo tunaalikwa hadhara pale Ilala viwanja vya Garden kwa ndugu yetu mzee wetu mwalimu wetu Sheikh Hamis Meli, naye anatualika siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 9 pale viwanja vya Garden Ilala. Lakini tarehe 20 ya mwezi wa 9 tunaalikwa hadhara pale Masjid Maamuri Upanga siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 9, Masjid Maamuri Upanga, baada ya sala ya Isha, maulidi zote hizi. Tarehe 20 hiyo hiyo tunaalikwa kule Mtoni Manahil Irfan, na wao wanatualika hadhara siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 9. Tarehe 20 hiyo hiyo ya mwezi wa 9 tunaalikwa hadhara pale Madrasa Sadiqul Amin kwa ndugu yetu Maalim Sabri Magomeni Somanga. Na tarehe 20 hiyo hiyo ya mwezi wa 9 tunaalikwa hadhara pale viwanja vya Azam Chamanzi kwa shekhe wa kata ya Chamanzi. Ukifika pale viwanja vya Chamanzi, uwanja wa Azam wa Bakhresa, utakutana na hadhara hii inshallah. Lakini tarehe 21 tunaalikwa hadhara kule Block 41 Masjid Salihina, na tarehe 21 hiyo hiyo tunaalikwa hadhara kwa ndugu yetu Ustadhi Yahya Huseni kule Tandale. Tarehe 21 ni Masjid Salihina Block 41 pamoja na kwa Sheikh Yahya Bihak. Asubuhi yake ya tarehe 21 Kamanda Othman Mtasha anatualika hadhara kule Kibaha Madrasa Al-Manhal. Lakini tarehe 14 ya mwezi wa 9 familia ya almarhum Dr. Muhammad Chiko na wao wanatualika hadhara pale Kijitonyama siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 9, itakuwa Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7. Kamanda Chiko mdogo yuko hapo Islam, usiondoke mpaka uwaone matarishi kwa ajili ya kurusha hadhara Bwana Mtume Muhammad siku ya tarehe 14 asubuhi. Twendeni kwa almarhum Dr. Muhammad Chiko, anatualika na familia yake siku ya tarehe 14. Tarehe 22 Al-Makondi, Masjid Al-Aqsa Al-Makondi, msikiti mzuri kuliko misikiti yote katika jiji la Dar es Salaam, Masjid Al-Aqsa kwa Sheikh Hamis Saad pamoja na Makonde wote wanatualika pale Al-Makondi siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 9. Tarehe 24 ya mwezi wa 9 tunaalikwa hadhara Madrasatul Khairia Al-Hasania. Siku ya tarehe 24 kutakuwa na samai ambayo itakayoanza baada ya swala ya Isha, na tarehe 25 ndiyo kilele Madrasatul Khairia kwa Sheikh Uwesu. Baada ya salati al-asri kutakuwa na zafa, na baada ya swala ya Isha ndiyo kilele cha Maulid pale Madrasatul Khairia Al-Hasania. Tarehe 27 ni kule Madrasat Sifatun Nabawiya Al-Karima kwa Alhaji Musa Ngasinda akishirikiana na Kimsuli kule Tandika mtaa wa Ngomano. Madrasat Sifatun Nabawiya Al-Karima, Alhaji Musa Ngasinda yupo hapa na Kimsuli yupo, wanatualika siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 9. Tarehe 27 hiyo hiyo Darweshi Dume, Darweshi wa makao makuu BAKWATA pale Taifa, anatualika hadhara madrasa yake inaitwa 313 Nuru Badri kule Kinondoni Shamba. Lakini sasa hivi Darweshi yuko Bagamoyo Changuruwe, lakini anachukua taklifu kuja kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 9. Tarehe 27 hiyo hiyo mwezi wa 9 tunaalikwa hadhara kule Vingunguti Kidarajani kwa ndugu yetu Ustadh Said Khatib, na tarehe 27 hiyo hiyo Masjid Ahlu Baiti kule Buza, mkabala na ofisi za TANESCO. Shughuli hii inasimamiwa na naibu imamu msikiti wa Mtoro Sheikh Othmani Khamisi, tarehe 27 ya mwezi wa 9. Na tarehe 27 ni samai pale Madrasati Alfauzi Wassalama kwa Sheikh Muhammad Harir, na tarehe 28 ndiyo kilele pale Madrasati Alfauzi. Na tarehe 28 hiyo hiyo Madrasati Manara, tarehe 28 mwezi wa 9, aywa Madrasati Manara 28 mwezi wa 9 tunaalikwa hadhara siku ya tarehe 28. Madrasa hii ni ya ndugu yetu Aywa pale Tandika.
Wapenzi wa Mtume, tuwe watulivu ikiwa sadaka inatolewa. Wale madarueshi ambao tumewatangazia shughuli ya Oman, shughuli sasa ishakuwa tayari. Tunaomba pasipoti zenu ziwe tayari tayari, pasipoti iwe tayari na kila kitu kiko tayari. Atabahatika kwenda Oman kuhusu nyumbani asiwe na wasi. Kwa hiyo wewe ukiona tunadanganya, kwa Mtume Muhammad hakuna uongo. Nafasi ya watu wa Omani watano ishapatikana, kila kitu kiko sawa inshallah.
Tarehe 2 mwezi 10, tarehe 2 ya mwezi wa 10 tunaalikwa na hadhara ya vijana wa kheri kule kwa Sheikh Juma Mbukuzi Mburahati. Tarehe 4 ya mwezi wa 10 tunaalikwa hadhara kule Masjid Shamsia kwa mzee wetu Alhaji Mintanga, kwa mzee wetu Alhaji Mintanga pale Masjid Shamsia. Na mwaka huu kutakuwa na maulidi ya kina mama kuanzia saa 4 mpaka saa 7 mchana pale Masjid Shamsia Kawe. Na Alhaji Mintanga ni hodari kweli kweli, kila hadhara ndio wazee wetu hawa wanazipamba hadhara za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarehe 7 ya mwezi wa 10 sawa na Jumanne, ndugu zetu Maulana Sharif Tahir pamoja na MC wa kimataifa na refali wa kimataifa Sheikh Hamis Changwaru wanatualika hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtaa wa Sukuma na Mkunguni siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 10. Lakini tarehe 10 mwezi wa 10, lakini tarehe 10 ya mwezi wa 10 Sheikh Muharram Rashid Mziwanda, jeshi la mtu mmoja, naye anatualika hadhara kule Tandika Maputo. Sheikh Muharram Rashid Mziwanda anatualika hadhara siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 10 pale Tandika Maputo. Sheikh Muharram kila kichochoro yupo, kila kona tunaye kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekaa sambamba na masharifu na anawaalika masayid na alhabib kuja kuipamba hadhara siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 10 pale Tandika Maputo. Na tarehe 10 hiyo hiyo mwezi wa 10 ni madarasa Ridha pale Magomeni. Lakini tarehe 10 tunaalikwa kule kwa mzee wetu Maulidi ya Habshi kule Kigamboni. Samai itakuwa siku ya tarehe 10, na tarehe 11 ya mwezi wa 10 ndiyo kilele cha Maulid ya Habshi kule Kigamboni. Maulidi haya ni makubwa, ni maulidi ya tarehe ambayo yameanzishwa na wazee wetu, Mwenyezi Mungu awajalie kheri na baraka kule Kigamboni. Tarehe 11 mwezi wa 10 ni madarasa Jumuiya Kisumu, na tarehe 11 hiyo hiyo ni kule Ununio, na tarehe 11 hiyo hiyo mwezi wa 10 ni madarasa Nuraini iliyopo Magomeni. Waandazi tunakwenda vizuri na watu wote wanapata baraka. Kwa hiyo waandazi twendeni vizuri, na wapenzi wa Mtume wametulia wakiwa wanasubiri baraka. Tunaomba na waandazi wengine leteni maji ya kunawa kwa wazee wetu huku tayari wameshamaliza kula. Tarehe 16 ya mwezi wa 10 ni madrasa Muzdalifa pale kwa ndugu yetu Sheikh Saidi Kitumbi Magomeni. Tarehe 18 mwezi wa 10, tarehe 17 mwezi wa 10 Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Dr. Sheikh Alhaji Musa Salum anatualika hadhara siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 10 kule Masjid Majmuat Temeke mwisho, siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 10. Tarehe 18 ni madarasati Mujitahida pale Magomeni kwa Sheikh Kata Magomeni Sheikh Ahmad Mcheni. Tarehe 19 ya mwezi wa 10 ni Masjid Tauba. Waandazi, leteni maji ya kunawa kwa mashekhe zetu. Omar, lete maji ya kunawa kwa mashekhe hapo, tayari wameshamaliza kupata baraka. Tarehe 19 ni Masjid Tauba kule Tegeta na Manga kwa Alhaj Sheikh Saadi, naye anatualika hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarehe 5 mwezi wa 11 ni kule Mtoni Kijichi. Tarehe 8 mwezi wa 11 ndugu yetu Saidi Mpwago Pugu Kinyamwezi, naye anatualika hadhara itakayoanza baada ya salati al-maghrib. Na tarehe 8 hiyo hiyo ni madarasati Najjar kule Mwananyamara. Tarehe 15 ni usiku wa tunzo kwa wanawazuoni, ni pale madarasati Munira Magomeni. Madarasati Munira Magomeni, na wao wanatualika hadhara siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 11, ni tunzo maalum kwa ajili ya mashehe zetu. Tarehe 16 ya mwezi wa 11 ni maulidi ya kina mama kwa nyumba ya wapenzi wa Mtume kwa almarhum Sheikh Ali Mzee Komoja pale nyumbani. Siku tarehe 16 ya mwezi wa 11 ni maulidi ya kina mama. Tarehe 22 ya mwezi wa 11 ni pale msikiti wa Mtambani kwa Sheikh Shaabani Pembe, naye anatualika hadhara sambamba na katibu.